Ambapo Simba anapata ushindi. Wao umepokeaje?
Mimi nimepokea vizuri. Kwa asilimia kubwa nimepokea vizuri. Kutokana na timu yangu jinsi ilivyokuwa kiufundi. Jambo la kwanza, tulikotoka, tunapokuja wenzetu wanajiandaa kama tunavyojiandaa sisi. Ushafahamu? Kama anajiandaa kama tunavyojiandaa sisi, nao vile vile wanatafuta nini? Wanatafuta matokeo. Wao wametuwini kutumiliki na kuweza kumiliki ule mchezo. Lakini hata hivyo uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja ndio uliopelekea sisi leo kufanya nini? Kupata matokeo. Naam. Unasema? Zinachangia kwa asilimia kubwa. Kwa sababu alipokuwepo Chama ndani na ilipokuwepo timu ya mwanzo ndani, kabla hakuja kufanya mashambulio, hakuja kufanya mabadiliko, kulikuwa kuna kitu kimoja ambacho kwa tulikuwa tunakiona sisi, baadhi ya sisi nikiwemo mimi mmoja. Kwanza tulikuwa hatupati muda mkubwa wa kucheza mpira. Muda mwingi ulikuwa mpira ulikuwa kwa wapinzani, na wapinzani walikuwa wanatengeneza sana nafasi. Hata sisi tulikuwa tunashindwa kufanya nini? Kumiliki ule mpira wenyewe. Umeona? Ilipokuja kutokea kufanya mabadiliko, yani namaanisha sabu, baada ya kuingia Kibu kuingia na Sakho, tulianza kubadilika kimchezo. Forward wa mchezo wao walishindwa kumaintain kuja tena mbele, ikawa sisi sasa tuna press kwa kasi na ndio sababu iliyopelekea sisi tukaweza kufanya nini? Kufanya mashambulizi ya kupata magoli. Kuna wengine wanasema kwa magoli yaliyopatikana si ya kiufundi, au mimi nawakataa. Hakuna magoli yote leo yametokana na kiufundi na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mwanzo tulishindwa kupeleka mashambulizi kwa spidi, tukakosa kutengeneza nafasi kwa wingi, tukakosa kuweza kupata magoli kwa wingi. Lakini baada ya kuingia watu wawili hao walipelekea sisi kuweza kufanya nini? Kupata mashambulizi, na wale watu wakashindwa kujiamini. Hata mpira wao waliokuwa wanacheza walikuwa hawachezi kwa kujiamini, pasi walikuwa wanapoteza mara kwa mara, na sisi tulikuwa tunapata nafasi ya kuweza kukimbia na mpira kwa spidi golini kwao. Tumepata goli la kuongeza, tukapata goli la penalty, na yote ni sababu ya nini? Ya mpira wetu tuliokuwa tunautaka. Ndio. Ndio. Huo ni mapenzi ya wachezaji binafsi kwa mchezaji mmoja. Asilimia kubwa. Yep. Mimi nilikuwa siko upande wa wenzangu. Nilikuwa sipo katika upande wa wenzangu. Sisi kuna watu tofauti tofauti uwanjani. Kuna wengine tunafuata mihemko. Fulani anapenda mpira na mimi napenda mpira. Fulani anampenda Chama na mimi nampenda Chama. Chama, kila mtu shabiki wa Simba anamkubali Chama. Lakini panapokuja mbinu wa mwalimu, lazima tuheshimu mbinu na mwalimu. Mwalimu katumia mbinu binafsi. Hakuangalia mashabiki wanamtaka nani, hakuangalia wapenzi wanamhitaji nani. Yeye kahitaji nini? Mtu akwenda kumpa matokeo, na alichokifanya kafanikiwa kwa 100%. Hayo mapungufu mengine ni mambo ambayo mwalimu anaweza kakitako akatengeneza uwanjani, uwanja mazoezi. Nashukuru sana.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.